Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen ni kwamba inaonekana ni wazi kwamba bwana Harmonize na POSHY Queen wamerudiana. Yaani mapenzi yamerudi, bwana, mambo ni moto kweli kweli. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho tumekinotice bwana ni kwamba Harmonize anaonekana kabisa kwamba amempa majukumu POSHY Queen. Kama the way ambavyo alivyofanya kwa KAJALA, the same thing amekifanya kwa POSHY Queen this time around. Na kama unakumbuka vizuri hapa tunachokizungumzia ni kwamba POSHY amepewa majukumu ya kuwa meneja. Umeona? Yani POSHY bwana amekuwa ni meneja katika business ambazo Harmonize anazifanya ikiwemo nadhani na muziki. Tunajua kabisa kwamba Harmonize ni musician na issue ya Harmonize ni mwanamuziki, kwa hiyo moja kwa moja akimpa umeneja POSHY it means kwamba anampa umeneja kama the way ambavyo KAJALA alivyofanyiwaga. Unakumbuka kipindi kile ambapo Harmonize ana date na KAJALA, tunakumbuka kwamba alifanyaga kitu kama hiki. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa hivi napo pia Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka posti kupitia Insta story yake pale juu akiwa anaelezea jinsi ambavyo ameamua kumpatia majukumu hayo POSHY Queen awe ndo meneja wake. Na tumefuatilia kwa undani kabisa kuweza kufahamu pia kwamba je, POSHY Queen ana uweledi, ana uwezo wa kuwa meneja, amesomea nini? Kwa sababu mara ya mwisho tunakumbuka kwamba POSHY alikuwa ni mwanafunzi wa chuo na chuo kikuu pale kuna kozi ambazo watu wanasomea. Sasa watu wakaanza kufuatilia kwamba je, POSHY amesomea mambo ya management au vipi? Anaweza kweli akipewa hii nafasi na Harmonize ya kuwa meneja, je, anaweza akaitendea haki au la? Umeona bwana. Kwa hiyo watu wengi sana bwana wameanza kufuatilia hilo swala na tumefahamu kwamba POSHY amesomea kozi inaitwa Insurance and Risk Management. Umeona bwana, yani hii ni kozi ambayo inaweza ikakufanya ufanye kazi labda NSSF, kwenye mambo ya bima. Umeelewa? Au ukafungua kampuni yako ya bima au ukaajiriwa katika kampuni yoyote ile ya bima. Hicho ndo kitu ambacho POSHY amekisomea. Sasa hii kazi ina uwiano gani na umeneja wa mtu kama business, kama the way ambavyo Harmonize alivyompatia majukumu POSHY Queen kwamba awe meneja wa kampuni yake. Umeona bwana? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho watu wengi sana sasa hivi hapa wanakifuatilia kwa karibu waweze kufahamu kwamba je, Harmonize amefanya maamuzi sahihi au la. Lakini kabla hujafika mbali, nataka nikusomea hapa ujumbe ambao Harmonize aliuweka kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kumpatia majukumu hayo rasmi bibie POSHY Queen. Harmonize katika Insta story yake ameandika hivi, nataka nikusomee hapo. Ameandika kwamba my wife, she is now the managing director Bukua Milioni. Umeona? Harmonize ameandika hivyo kwamba sasa hivi POSHY Queen ndiye managing director wa kampuni ya Harmonize ya kubeti inayoitwa Bukua Milioni. Akaendelea kusema kwamba mimi wacha ni dili nao huku kwenye mziki. Thanks baby, let's help people and make some. Umeona? Akiwa anamaanisha kwamba sasa yeye ameamua yeye focus zaidi kwenye mambo ya mziki, kwenye swala la managing director wa kampuni ya Bukua Milioni ameamua amwachie POSHY Queen. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho amekiandika, na pia vile vile amemshukuru POSHY kwa kukubali nafasi hiyo. Ameandika hapa thanks baby, let's help people and make some, akiwa anamaanisha kwamba nakushukuru baby, tusaidie watu na tutengeneze maisha. Alafu akamalizia hapa kwamba akamtagi kabisa POSHY Queen, tell me what do you need for your birthday then I only asking for my baby girl. Ameandika hivyo, amesema kwamba yani hivi karibuni inakaribia birthday ya POSHY, kwa hiyo Harmonize ameamua kumpropose kwamba anamuuliza POSHY anataka nini kwenye siku yake ya kuzaliwa, kwamba anataka ampe zawadi gani. Umeona bwana, kwa hiyo mapenzi yamerudi moto kweli kweli. POSHY amepewa nafasi ya umeneja kwenye kampuni ya Bukua Milioni, lakini pia vile vile at the same time ni kwamba kuna birthday inakuja ya POSHY Queen na Harmonize anamuuliza POSHY anataka nini. So in short ni kwamba tunakumbuka kwamba mara ya mwisho hawa bwana walikuwa wamegombana, sababu ilikuwa ni wivu, lakini siku mbili zilizopita Harmonize ikabidi akubaliane na matokeo kwamba ameshindwa kuvumilia, amemiss POSHY, kwa hiyo akamuomba POSHY arudi. Umeona bwana? Kwa hiyo Konde alishindwa kuvumilia akamwomba POSHY arudi. Na of course POSHY inaonekana kwamba amesharudi. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho amemalizia. Lakini pia vile vile Harmonize amegusia kitu hapa, amesema kwamba Anamuuliza, baada ya kumuuliza POSHY anataka nini, akamalizia kusema kwamba let's make gang with 5 members. Hiki kitu anachokisema hapa Harmonize kina maana kubwa sana. Umeona? Kwa sababu amemuuliza kwamba POSHY anataka zawadi gani, lakini yeye kwa mujibu wake yeye POSHY Queen kwa mujibu wake yeye Harmonize amedai kwamba yeye zawadi anayoitaka, baada ya kumuuliza je, POSHY anataka zawadi gani ya birthday, lakini Harmonize amemkumbusha POSHY kwamba yeye zawadi ambayo yeye anaitaka ni mtoto. Kwa hiyo Harmonize sasa anataka kuzaa na POSHY Queen wanataka pale Konde Gang bwana kuwe wawe na familia yao, yani iwe na watoto, yani iwe ya watu watano. Ukisema ya watu watano maana yake ni kwamba Harmonize na POSHY wawili, Zuu watatu, mtoto wa POSHY yule wanne, na waongeze tena mmoja ambaye watazaa wao pamoja. Kwa hiyo jumla watakuwa watano. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa kuna page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapo kuna page amesema kwamba Harmonize na POSHY Queen ukiachana kuwa ni wapenzi, pia vile vile ni mtu na meneja wake. Unaonaje huu usajili wa POSHY Queen kuwa meneja wa Harmonize wa Bukua Milioni? Okay, POSHY ni msomi, mimi naona kwamba anaweza aka manage. Kwa upande wangu mimi, tofauti labda na KAJALA. KAJALA unajua hatujajua kwamba amesomea nini au hatujajua kama hata amefika chuo na nini, lakini kwa upande wa POSHY tunaona kwamba POSHY ni msomi. Ukiwa kama msomi sio lazima ukafanye kazi ambacho ya kitu ambacho umekisomea, labda iwe ni mambo ya udaktari na nini. Usiposomea unaweza kweli usi succeed, lakini management nyingine hizi unaweza, kwa sababu tu tayari mtu unakuwa umeshasoma. Kwa upande wangu mimi naona hivyo, na experience ataipata kadri ya siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu POSHY ni mfanyabiashara pia, ameshafanya sana biashara zake mwenyewe za hapa na pale. Kwa hiyo obviously, na sio kwamba tu ni za hapa na pale, POSHY ana biashara yake ya laundry, ana biashara za maduka na nini, kwa hiyo anaweza kumanage business kama hiyo ya betting ya Bukua Milioni. Lakini pia vile vile katika kozi ambayo amesoma kuna risk management, it means kwamba katika hii kampuni anaweza aka prevent hizo risk zisitokee, yani hasara za hapa na pale. Kwa hiyo mimi naona kwamba POSHY ni chaguo sahihi kwa Harmonize alivyoamua kumpa nafasi ya kuwa managing director wa kampuni hiyo ya Bukua Milioni. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hapo kuna wadau wengine hapa wamekuja kuzungumzia swala la elimu ya POSHY. Kwa mfano kuna page hapo ameandika kwamba tunajua kwamba POSHY Queen ni muhitimu wa chuo pale FM, Institute of Financial Management. Amesoma kozi ambayo inaitwa Insurance and Risk Management. Hilo sio tatizo. Tatizo ni kwamba experience. POSHY ana uzoefu gani katika usimamizi wa fedha mbali na masuala ya bima? POSHY alivyohitimu pale FM alisema kwamba hawezi kuajiriwa, labda kujiajiri yeye mwenyewe. Kwa maana hiyo hana uzoefu wowote katika kile alichokisomea mbali na field. Sasa ni kwa nini Harmonize amemchagua POSHY kuwa meneja wa Bukua Milioni? Harmonize anarudia makosa yale yale ya KAJALA. Binafsi hii Bukua Milioni isipopotea, mniite mbwa niko pale. Tatizo la Harmonize anapenda sana alafu anachanganya mapenzi na kazi. So hayo ni moja kati ya maoni ambayo tumekutana nayo huko mitandaoni kuhusiana na maamuzi ambayo ameyachukua Harmonize. Ukiwa kama mdau, wewe una maoni gani? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update.